Salamu kutoka kuzimu. Ulikuwa ni usiku wa giza totoro uliokuwa umetamalaki toka mashariki hadi magharibi. Mwanga wa radi na ngurumo za kutisha ziliendelea kusikika na kuonekana machoni mwangu. Pombe aina ya mataputapu niliyokuwa nimelewa ilikuwa imenivaa kweli kweli. Badala kwenda nyumbani nilijikuta naifuata njia kuelekea makaburini. Sikumbuki pale kilabuni nilitoka saa ngapi, ila nilikuwa na uhakika nilitoka usiku mzito. Pombe bana ni kitu cha ajabu sana. Ndala nilikuwa nimezishika vyema mikononi mwangu, huku suruali yangu ikiwa imeloa mkojo na maji ya mvua. Ghafla nilijikuta nimekaa juu ya kaburi lililokuwa limenakshiwa na marumaru za rangi nyeusi. Upande wa mbele ya kaburi hilo kulikuwa na msalaba mkubwa, picha mwanaume mweusi mwenye miwani, huku akiwa ndani ya suti nyeusi yenye tai ya rangi ya damu ya mzee ilikuwa kaburini hapo. Katika msalaba huo kulikuwa na maandishi madogo madogo yaliyoandikwa kwa lugha ya Kimombo, Rest in peace Mwamba. Nikiwa nawaza na kuwazua, ghafla nilimuona mzee mmoja mfupi mwenye nywele nyeupe pee kichwa chote akiwa kakaa kaburi la pembeni. Macho yake makubwa mithili ya komba alielewa yalionekana bila shida kwenye giza lile. Nilipomchunguza vyema mikononi mwake alikuwa kashika kipisi cha sigara. Harufu ya moshi wa sigara ilizidi kunichanganya. Ilikuwa ni bangi. Mzee alikuwa anavuta bangi, wengine huita ndumu wa maganja. Mzee akaanza kubwabwaja, watu wabaya wamekufa. Kabla hajamaliza kauli yake, makaburi yalianza kujifungua huku akijitokeza watu waliokufa. Mzee akakimbia kwa kasi ya ajabu. Wale watu waliofufuka walipojaribu kumkimbiza mzee huyo mvuta bangi, aliwaacha na kutokomea. Nikajaribu kutaka kukimbia, lakini nikashindwa. Nikabaki nimekaa juu ya kaburi la mwamba huyo. Wale watu waliofufuka walinifuata na kunizunguka. Wakati huo pombe zilikuwa zimeondoka. Walianza kuniambia, peleka salamu zetu kwa mzee huyo, japo amekimbia, ila mwambie hizi ni salamu za kuzimu. Nenda kamuulize mzee huyo, je, tuamini kuwa mtu akifa na kuwa mbaya? Mambo mazito aliyoyafanya baba wa taifa wakati wa uhai wake yalikuwa mabaya yakapelekea yeye kufa? Harakati za kudai uhuru zilizofanywa na baba wa taifa zinazomfanya mpaka sasa yeye kufyonza asali zilikuwa mbaya? Eti kwa sababu baba alitangulia mbele ya haki. Huyu mzee vipi? Kwa nini ameamua kututukana tuliokufa? Nenda kamuulize kuwa nguvu zote alizotumia Mheshimiwa Mkapa za kupambania chama chake na taifa kwa ujumla hazikuwa na maana. Kwa hiyo chama chetu kiliteua mgombea wa hovyo na akaongoza nchi akiwa na ubaya wake, ndio maana alikufa. Huyo mzee vipi? Mbona uzee wake unakuwa wa hovyo? Siku zote mtu akizeeka busara huongezeka, lakini kwa mzee huyu mbona anakuwa wa hovyo sana? Vipi kuhusu Rais Dr. Magufuli? Alama kubwa alizoziacha ndani ya taifa letu zilikuwa mbaya? Hajaona umeme ulivyozagaa nchi nzima? Vipi kuhusu barabara, flying over, bwawa la Nyerere, SGR na vitu vingine vya hali ya juu? Kwa hiyo mzee baada ya kufa amekuwa mtu mbaya? Huyu mzee mbona anajiona yeye ni mtu bora kuliko wengine? Yuko wapi Salmin, Mzee Karume, Kolimba, Ditopile, Maalim Seif na wengine ambao wameacha alama kubwa katika taifa hili? Je, vifo vyao ni kwa sababu ya mabaya walioyatenda? Kamwambie huyo mzee asijione yeye ana akili nyingi kuliko watu wengine. Chuki yake dhahiri ya mwamba tunaikumbuka, namna alivyokuwa akifanya mipango ya hovyo dhidi ya mzee aliyoko kwenye kaburi lile. Tulikuwa tukimuona tukiwa kuzimu. Huyu mzee tunamkumbuka mambo mengi ya hovyo aliyoyafanya, japo yapo na mazuri mengi aliyoyafanya. Huyu mzee amewahi kukumbwa na kashfa ya kumtundika mimba mwanafunzi wake wa shule ya msingi. Je, haya yalikuwa ni matendo mema yanayomfanya kuwa hai mpaka sasa? Wapo watu kibao wanaowalawiti watoto, wengine wanajishughulisha na uuzaji wa madawa ya kulevya, wengine wanawabaka mabinti zetu na bado ni wazima. Je, watu hao wanatenda mema kwa kuwa wako hai? Kuna watu wanapokea rushwa na kusababisha wengine kufa kwa kukosa huduma. Huyu mzee kauli zake mbona za ajabu ajabu? Kama mzee huyu ana ubaguzi kiasi hiki, huku familia yake haijakabidhiwa mamlaka makubwa, itakuwaje endapo yeye ama mwanae au mjukuu wake au mtu wa familia yake atakabidhiwa kuongoza nchi? Nenda kamwambie tumechoka na kauli zake za hovyo. Ghafla nikashtuka na loanisha godoro kwa mkojo. Kumbe nilikuwa ndotoni bwana. Kwa hasira nikapiga ngumi ukutani na kusema, mzee huyu wa ndotoni anasumbuliwa na bangi? Jamani, bangi imekatazwa na serikali na ni haramu kweli kweli. Imeandaliwa na William Bombom Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Asante.